Watukufu wa Islamu, nadhani mada yetu, kichwa cha mada tuliona ni masala ambayo ni masala mazito yanayohusu jamii katika swala zima la kujiuliza, je, magomvi ya wazazi, kuachana kwa wazazi inaweza kuwa ni sababu kuu ya kuweza kufanya watoto wakawa ni wenye kuharibika? Mimi kwenye hii mada biidhnillah tabaraka wa taala nitapitia pointi tatu tu kwa haraka haraka. Pointi ya kwanza ambayo nitapitia katika mada hii ni kutizama mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusikana na mafungamano ya ndoa. Mpango wa Allah. Allah alikuwa na project gani? Alikuwa na mpango gani kuhusu watu tuingie kwenye ndoa? Pointi ya pili nitazungumzia tabia ambazo zikikithiri kwa wanandoa, hatari ya hiyo ndoa kuvunjika. Pointi ya tatu, baada ya haya mambo kuzunguka, sasa imefikia wazazi wameachana, maisha ya watoto ambao tayari tumeshatengana, haya maisha ya watoto yanakuwaje baada ya wazazi kutengana? Hizi ndizo pointi zangu tatu biidhnillah tabaraka wa taala nitaweza kuzipitia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba miongoni mwa alama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale amekuumbieni nyinyi wanaume akawaletea jinsia ya pili ambayo ni wanawake, akajalia hawa wanawake nyinyi mwapose, mwatole mahari, muwaoe na muishi nao wawe wake zenu, ili iweje? Litaskunu ilaiha, muweze kupata utulivu kutoka kwa hao wanawake. Litaskunu ilaiha. Hapa tunapata kwa hii ha yenye iko hapa kwamba anayeweka utulivu wa mwanamume ni mwanamke, kwa kuwa mwanamke ndio chombo ambacho kinaleta utulivu ndani ya ndoa. Mwanamke akiamua kumvuruga mwanamume, mwanamume anaweza kutembea na suruali kichwani. Bila utulivu wa istiqrar ya huyu mwanamama, wewe utahangaika. Mwanamke akiamua kukusumbua ndani ya ndoa, hakuna kitakachoshikika. Litaskunu ilaiha. Yako mambo sita ambayo watu wa elimu wametueleza kwamba mambo hayo yakidumu kwa wanandoa, yakidumu ni tabia ambazo zimo kwenye ndoa, lakini zikidumu sana kwa wana wa ndoa ni moja mwa sababu kubwa ambayo inaweza ikasababisha ndoa kuingia mashakani, ndoa kuweza kuvunjika. Jambo la kwanza, ndugu zangu wa Kiislamu, wakatueleza kathratul intiqad. Jambo la kwanza ukiliona ndani ya ndoa yako, ima wewe mwanaume au mwanamke mkeo akawa na hii tabia, basi ni moja mwa sababu kuu inaweza ikavunja ndoa. Jambo la kwanza, ukosoaji mwingi. Jambo la kwanza, ukosoaji mwingi ndani ya ndoa. Kumkosoa mke wako au mume kukosolewa na mke wake ni jambo la kawaida. Yawezekana umefanya jambo ambalo haliko kwenye usawa, mke wako akakukosoa. Haijamaanisha kwamba mke kunikosoa, arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume akosolekaji. La, wala haijamaanisha kwamba mke amekosea ndani ya ndoa au ndani ya maisha mnayoishi kwamba mke akosolewagwi. Hapana, kukosoana kupo, lakini kukikithirisha sana kule kukosoana, na itizamwe umemkosoa vipi na kwa njia ipi na kwa uslubu upi na wapi. Suala la kunasihiana baina ya wanandoa likiwa lingi na mahala pasipokuwa panastahiki ni jambo la aibu unalomvika mwenzio, na likiwa hivyo sana sana linaweza likaivunja ndoa. Mmefia nini? Ananitukana tukana sana mbele ya watoto, haniheshimu, haniheshimishi mbele za watu, ndoa inavunjika. Jambo la pili, sulbul hurriya. Jambo la pili, kunyimana uhuru kwenye ndoa. Hapa napenda nitie point. Uhuru, ndugu zangu wa Kiislamu, si kwamba kumnyima mwanamke au mume kumnyima mke uhuru au mume kwa mke, mke kwa mume uhuru. Ni kumwacha mke au mume afanye kila anachokitaka. Mke unamwacha masaa 24 kwenye TikTok, mustahil. Tena anavaa mavazi ya ajabu. Huu ni uhuru wa kiasi gani? Sio uhuru huyo ambao tunaokusudia. Wa mtu kuna kwa machafu eti ndio unamwacha mke uhuru kwamba aonekane ndio unampenda. La, mara nyingine watu kupekuana mpaka kwenye matelefoni. Mke anataka ajue, subhanallah. Leo katika mambo yanasikitisha, watu wanaishi mke na mume ndani, mke ajui kode ya telefoni ya mumewe, mme hajui kode ya mke, wala mke hajui kode ya mume. Kuna nini hapo? Uhuru hasa ni uhuru ambao mwanamke au mwanamume aone kama hanaishi kwenye ndoa, kwamba si jela ndoa. Jambo la hili la kubanana, kupekuana, kutafutana na nini linapelekea mtu anachoka kwenye ndoa na anafikia kuiacha ndoa kama iko kwenye sijni, kwenye jela. La nne ambalo ni inadamu thiqa, kukosekana kwa uaminifu baina ya wanandoa. Watukufu wa Islam, kukosekana uaminifu baina ya wanandoa ni jambo ambalo pia linaweza kuivunja ndoa. Na hapa naomba mniwe radhi nikupeni kisa ambacho sitakubuni. Huyu mwanamama ananifuata mwenyewe kuja kunihadithia yaliyomsibu katika maisha haya. Uone kwamba pakikosekana uaminifu mkubwa ndani ya wanandoa, hii ndoa inawezekana kuwa iko hatarini. Ni maisha ambayo waliyaishi kabla ya kuoana na hawakuoana baadaye. Anasema maisha ambayo niliishi na huyu jamaa kabla, alikuwa hata akija akitoka kazini, subhanallah, akinikosa nyumbani kwenye mazingira ya nyumbani pale, nikija, jambo la kwanza, umekuwa wapi wewe? Wewe ni malaya, ni muda wote maneno machafu mabaya, hajamuoa. Subhanallah. Jambo baya zaidi, au umekuwa kwa na mume wako, anaanza kumtuhumu zina. Subhanallah. Huyu mama anasema alikuwa akiniingiza ndani, ananivua nguo zangu zote, subhanallah. Kisha anatazama sehemu zangu za utu wangu na kuanza kunichezea, kutazama eti kwamba nimetoka kuzini. Subhanallah. Jambo la nne, ndugu zangu wa Kiislamu, al-ihtiqar, dharau.
Dharau, na dharau zina aina nyingi. Kuna wakati inawezekana kwenye mazungumzo ya mke na mume, mmoja wao anakuwa yuko bize, wala hajishughulishi kumsikiliza mwenzie pindi ambapo anapomuomba mazungumzo. Kupuuziana, kudharauiana ni jambo ambalo mtu wallahi anafika kusema kwamba katika hali ambayo nimeifikia sasa leo ni mawili, ima mimi nitoke kwenye nyumba nimwache huyu mama, wala huyu mama atoke kwenye nyumba aniache mimi niweze kuishi na ndani ya maisha yangu. Dharau zilizoje! Jambo la tano, kwenda haraka haraka, ni jambo la nini? Kuvunja hisia za mapenzi. Manake kuto kumuonesha mwenzako, manake kuto kujishughulisha kihisia za mapenzi, kumfeel mwenzako, kumuonesha kwamba unampenda. Hili ni jambo ambalo likitokea ndani ya ndoa na mmoja wao kati ya wanandoa akaligundua hili, linawezekana kuwa likaivunja ndoa ya hawa watu wawili ambao waliweza kuweka mihili ya kuweza kuishi kuna raha na mapenzi. Jambo la mwisho, kutoa siri za nyumba, na hii ni alarme. Napenda niwakumbushe dada zangu ambao wako kwenye ndoa na ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kuna mtindo siku hizi kina mama, sijui kama ndio mnataka kunogesha mapenzi ionekane kwamba ndio mnavutia kwa waume zenu. Mume yuko kazini, haya ni mambo ambayo tamaman tunazipata ripoti, na wakati mwingine anaponyoka anaingia mpaka mitandaoni, anachukua picha, anaingia ndani, anajikamere, anamtumia mume wake picha yake au video yake, yuko kazini. Leo tusisahau kwamba matatizo ya ndoa ni mengi, ndoa zinavunjika usiku na mchana. Wewe umefanya haya kwa kumwamini mwenzio, unachukua video zako, picha zako, eti unamtumia. Kesho ndoa inavunjika, yale yale ambayo mlikuwa mkifanyiana anachukua anayaweka mitandao. Laana iliyoje! Kina mama wangapi leo wameaibishwa kwa haya mambo yanasemwa na mashehe kila siku, lakini kesho yanatokea kwa mtoto wa Kiislamu. Kina dada wangapi leo yanazungumzwa na walimu, lakini kesho yanatokea tena kwa mwingine. Afala taqilun, hamna akili? Afala tatadabbarun, hamtadabburi yaliyomtokea yule jana na huyu leo, kesho anaweza kutokea tena.